History mimi ya uongozi yangu huwa nasimama na wananchi. Hata hao marafiki zangu sasa hivi wakianza kupiga wananchi watabaki peke yao, itaanza kuwalima. Tumeona tukikampeni pamoja tukiwa Ukambani na rais, ndio mimi nikuje sasa kwa serikali na sitaki kupoliticize. Niko na personal differences zangu mimi mwenyewe kama Sonko kwa ile mambo ambayo ilifanyika. Hii mambo ya Gen Z was a time bomb in waiting, sababu ya utapeli ya uongo, kudanganya watu. Mimi tulikaa chini na Rais Ruto, kina Kindiki, ule kere chama anaitwa Mwaura, tukafanya mkataba. Nikamwambia wewe wacha Kalonzo, njoo tufanye serikali because wewe umepoteza, Kalonzo amepoteza, amekosa deputy president, wewe umekosa Mombasa. Tukafanya mkataba vizuri, media mkaitwa, nikaambiwa ambassadors nane Sonko utapewa watu yako, nikaambiwa parastatal nitapewa sita, nitapewa ma PS watatu. Baada waapishwe, hakuna kitu niliona, ni utapeli tu mtupu, conman. Hata wakati wa Uhuru kulikuwa na afadhali, tulikuwa tuna access State House, tunaingia ndani, tunapiga matoti, tunapiga mastori. But sasa hao watu waliingia kina Faruku, utafikiri wao ndio wamechaguliwa kama rais. Matapeli ndio wamezungusha Rais Ruto. Na hawa ndio advisors, especially the economic advisors, ndio walimislead rais kuleta harsh taxes kwa wananchi. Na nyinyi media mlikuwa, mimi huwa sida, watu wanasema sijui sasa nimeona Gen Z na pretend. Hapana, tulikuwa na nyinyi Mbooni na huyu mheshimiwa senator hapa na deputy governor pale na governor wa Bungoma na governor wa Makueni County kama 1.5 months ago, wakati kuna proposals za finance bill zinaletwa, na nikasema zile taxes serikali zinaenda kuletea wananchi si za sawa. Huwezi compare Kenya na nchi za Ulaya, kwa sababu naona watu wa serikali wakisema France waliimpose tax juu ya 22% na watu wanalipa, but Ulaya mtu akiwa mgonjwa serikali inamkujia kwa nyumba, inampeleka Aga Khan Hospital, inamlipia bill. Kwa hivyo nilisema hatuwezi kujicompare sisi kama nchi na France ama na hizo nchi za Ulaya. Hiyo ilikuwa ni utapeli wa hali ya juu.
Yo watu wangu, kama mlivyosikia Mike Mbuvi Sonko, yani former governor, akisema kwamba Rais William Ruto ni mtapeli wa hali ya juu. Sijui una maoni gani kuhusiana na maoni ya former governor Mike Mbuvi Sonko akisema kwamba at least wakati wa Uhuru Kenyatta walikuwa wanaingia pale State House wanapiga tot, lakini kwa sasa hivi kuna watu ambao wamemzunguka rais wakiwemo wale maadvisors wake ambao wamechukua serikali kama yao, akimtaja mtu kama Farouk Kibet, mmoja wa wale ambao anasema ameteka nyara serikali ya William Samoei Ruto. Sijui una maoni gani kuhusiana na maoni ya former governor Mike Mbuvi Sonko. Kama mnavyojua ni jamaa mmoja ambaye huanga anajulikana kwa kusema yale ambayo yako moyoni mwake, yani anatoboka, yani anasema kile ambacho kimemkujia waziwazi, au sio mtu wangu? Kama kawaida, hii ni Wasos TV. Kama hujasubscribe hii channel, na kuomba uweze kusubscribe. Kama una maoni yoyote tofauti na hayo ya Mike Mbuvi Sonko, mtu wangu, na kuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe, na kuomba uweze kusubscribe ili tuweze kuwa kwa pamoja. Support yako ambayo mimi nahitaji ni kusubscribe, au sio mtu wangu? Yani umesikia Mike Mbuvi Sonko, former governor, akimponda Rais William Samoei Ruto. Mtu wangu, sijui una maoni gani, niachie hapo kwenye comment section. Hadi wakati mwingine, mi nashukuru kwa sana mtu wangu, yani usisahau kusubscribe kama kawaida na kuacha kukwambia tatu bila, au sio?